Pauline kuwaambia kwamba hatutatumika sisi kupatia Kasongo ati arukie kwa dirisha pale na paka tayari tumeiweka kwa kona, haitawezekana, haitawezekana. Na tuna sababu zetu. Unajua huyu jamaa, hawa wa kanisa ndio wamemuingiza kwenye hii nini inaitwaje, hii uongozi. Alikuwa yeye anasema yeye ndio anaamini Mungu, ati kina Sifuna sisi ni waganga. Ai, tukijaribu kuingia church bwana, si tunakuja na 250,000, nasema hii ni ya kushona uniform ya kwaya, yeye anaingia na 5 million. Nasikia ai, jameni, hii tutaweza kweli? Saa hii yeye ndio mwenye kukuja mpaka kanisani kule Witima, anapiga tear gas ndani ya kanisa. Mimi ni Mkatoliki, bishop wangu hapa anaitwa Archbishop Muheria. Kwa sababu Muheria hakubaliani na yeye, kanisa Katoliki imemfungia mlango. Wanasema Bishop Muheria pia ni mkabila. Sisi kama Wakatoliki tutasimama na kanisa letu na tutasimama na kanisa la Mungu pahali popote. Ndugu yangu huyu seneta wenu wa Kirinyaga ananipeleka polepole, ananiambia pia mambo yenu ya agriculture na ukulima imeingia shida kwa sababu Kasongo amefanya mambo yake vibaya. Soko ya majani chai ile ambayo mlikuwa mnauza Sudan imepotea, ile mlikuwa mnauza Iran imepotea. Ananiambia wakora wake wamefungulia wale wanaingiza mchele hapa. Watu yenu ya Mwea saa hii nasikia sijui imefika ngapi, 50 ama ni ngapi? 60. Na ilikuwa huko 80, 85. Kamau Murango ndiye ananiambia hivi vitu. Mimi hapo Nairobi tunasema ni shamba la mawe, mimi si mkulima. Hii vitu ni ukweli ama Murango ananidanganya? Ni ukweli. So tunasema ameshindwa na kazi. Sisi tunataka turudishe ile hadhi ambayo wakulima wetu walikuwa nayo, kwa sababu hiyo ndio nyinyi mlikuwa mnategemea. Kwa hivyo mimi nataka nikamilishie hapo, niwahakikishie. Unajua wanasema kwa kizungu the proof of the pudding is in the eating. Sijui kwa Kikuyu tunaweza semaje. Mimi najua kwa nini mnatushuku na nitawaambia kwa nini mtatushuku. Mumesikia viongozi wengi wakiongea vile kina Sifuna wanaongea. Kuna watu pale ndani ya ODM walikuwa wanasema siwezi onekana na Kasongo. Saa hii yeye ni waziri. Kuna wale walikuwa wanasema kama vile sisi tunasema hatutanunuliwa. Walinunuliwa, walipigwa mnada kama mbuzi tu. So najua kwa nini hata mimi nikisimama hapa saa hii niwaambie hatutanunuliwa, hamuamini. Kwa sababu Wakenya wamezoea kudanganywa. Wakenya wameona watu wengi ambao walikuwa wanafikiria wanaweza weka matumaini ndani yao, halafu kidogo kidogo wanawageuka. Mimi nataka niwaambie, wacha tungoje. Wacha tungoje. Kule Western niliwauliza kati yao na mimi, wacha tuone nani atatoroka wa kwanza. Na nataka nirudie hapa nikiwa Nyeri. Wacha tuone kati yenu na nyinyi na mimi na sisi wanalinda mwananchi, nani atatoroka wa kwanza. Mumenyamaza ni kama ni nyinyi mnajua. Mnajua. Moderator, ya mwisho, Mheshimiwa Riggy G, kuna jambo ambalo lazima nikuexplainie. Sisi wana ODM ambao tulikuwa kwa competition na nyinyi watu wa Kenya Kwanza, tukipata mwanya ya kuweka kati yenu lazima tungeitumia. Sasa wakati impeachment yako imekuja, wacha nikwambie tu ukweli. Mimi ni SG wa ODM. Naangalia naona hapa hao watu wawili wameanza kugombana, wacha tuongeze sisi moto, wakozane wao, ni shauri yao, si hao unajua pale wanatuana. Kweli tu kweli, nataka niulize hapa Nyeri, mlikuwa mnataka nifanye nini kama SG wa ODM? Si nilikuwa nitafutie chama yangu nafasi, si ndio? Na si unaona Kasongo ameingia kwa shida? Si unaona Kasongo ameingia kwa shida? But Mheshimiwa Riggy G, let me tell you, we are convinced that there is no other formula. Before God, there is no other formula other than a united ticket against William Ruto. So, whatever needs to be done, kama ni kusameana, wacha basi tusameane tu. Lakini haiwezekani tumpatie huyu ndugu yetu nafasi yeye aweze kurudi kwenye hiyo kiti aendelee kukandamiza wananchi wetu. Niguo. Basi hiyo ndio ya mwisho, nimemaliza. Asante sana bwana moderator. I want to make a very difficult request because you have really, really given us time to be able to have this conversation. But nilikuja na baiskeli ingine haipendi mvua, na walituambia huyo mwendeshaji ya kwamba tusipotoka hapa 3:30 itakuwa ni ngumu kurudi Nairobi, na kesho tungelala, lakini kesho tuko Kisii. Mheshimiwa, you know we are burying the mother of our colleague Senator Onyonka and we really have to leave. Sio kusema ati tunataka kukosea kanisa heshima, Sisi ni wanaheshima, and I want to assure you, and you can hold me to account.